Mfano sasa nikasema nimekukubalia, wewe utanifanyia? Yaani mshahara wako wenyewe unaopata kwa mwezi, nina uwezo wa kupata kwa siku moja. Na utanipa nini?
Nakupa nalo vingi na mambo kibao ambayo nimeweka kuofa. Binti, mbona niko vingi sana.
Hebu nitajie vitu vitatu tu ambavyo unaweza ukanipa.
Ya kwanza nina roho. Nina huruma.
Ndio hiyo hiyo nzuri.
Nina moyo wa kutoa.
Ndio hiyo hiyo nzuri bado.
Vipo tu vingi mbona ninakuofa. Mimi nakupenda sana bwana. Ah, tukianza kuvihesabu haviishi. Sasa tuanze kuvihesabu hapa haviishi. Mimi nakupenda sana bwana. Usinifanyie hivyo, wewe nielewe. Mimi nielewe. Hebu wewe uogope mtu mwenye elimu zake anajimaliza hivi. Hata sisi ingekuwa labda ni mtu wa mitaani huko. Mimi utaheshimiwa huko mtaani, watu watakuheshimu umeolewa na mwalimu. Kila mtu ana ndoto za kuolewa na sio kuolewa na mtu wa kawaida tu. Aolewe na mtu ambaye mimi na ajira ya serikalini, mimi tayari hapa nina mshahara uhakika. Wewe elewa tu bana, nikuheshimishe. Yaani mimi sio kwamba nafanya kwa ajili yangu, ni kwa ajili yetu sote. Nikuheshimishe umeolewa na mwalimu. Kuna mtu hataki kuolewa na mwalimu kwenye hii dunia? Fanya fanya hivyo.
Anyway, naweza nikakufikiria.
Utanifikiria tena jamani? Wewe ni kila siku nikufikiria tu ndugu yangu.
Basi nipe nauli niondoke.
Nauli ya nini?
Sasa unanipa nyumbani ndio kutongoza. Sasa unataka nije nikakutongoze
Ah, na maana singe kutongoza ungerudi na nini sasa?
Ndio ushanitongoza. Haya, kwa mfano sasa nikasema nimekukubalia, wewe utanifanyia? Yaani mshahara wako wenyewe unaopata kwa mwezi, nina uwezo wa kupata kwa siku moja. Na utanipa nini?
Nakupa nalo vingi na mambo kibao ambayo nimeweka kuofa. Binti, mbona niko vingi sana.
Hebu nitajie vitu vitatu tu ambavyo unaweza ukanipa.
Ya kwanza nina roho. Nina huruma.
Ndio hiyo hiyo nzuri.
Nina moyo wa kutoa.
Ndio hiyo hiyo nzuri bado.
Vipo tu vingi mbona ninakuofa. Mimi nakupenda sana bwana. Ah, tukianza kuvihesabu haviishi. Sasa tuanze kuvihesabu hapa haviishi. Mimi nakupenda sana bwana. Usinifanyie hivyo, wewe nielewe. Mimi nielewe. Hebu wewe uogope mtu mwenye elimu zake anajimaliza hivi. Hata sisi ingekuwa labda ni mtu wa mitaani huko. Mimi utaheshimiwa huko mtaani, watu watakuheshimu umeolewa na mwalimu. Kila mtu ana ndoto za kuolewa na sio kuolewa na mtu wa kawaida tu. Aolewe na mtu ambaye mimi na ajira ya serikalini, mimi tayari hapa nina mshahara uhakika. Wewe elewa tu bana, nikuheshimishe. Yaani mimi sio kwamba nafanya kwa ajili yangu, ni kwa ajili yetu sote. Nikuheshimishe umeolewa na mwalimu. Kuna mtu hataki kuolewa na mwalimu kwenye hii dunia? Fanya fanya.